Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Najua ni vizuri sometimes tukiwa tunasalimiana angalau tujue endapo tuko salama. Kwa haya maisha tunaishi kibahati. Kuna lala tunalala, lakini kuamka tunaamka kibahati. Ikiwa uko salama, nipungie mkono hivi, tafuta emoji ya kunipungia mkono hivi tuweze kuona endapo tuko salama. Karibu ili niendelee kuwapasha yale ambayo yameweza kutendeka katika taifa letu la Kenya. It is crystal clear that Gachagua is going. Not unless William Ruto aweze kumwokoa. It is crystal clear that the MPs have come together to impeach Rigathi Gachagua, but sijui watagain nini kipindi ambapo watakuwa wanaachisha Gachagua kazi na waliweza kuchaguliwa pamoja. Kitu ambacho kimeweza kunifanya nikasema kwamba it is crystal clear that Gachagua is going. As we speak, 280 MPs wameweza kutoa signatures zao wakisema kwamba Gachagua should go home to Mathira. According to the constitution, for a motion of impeachment of a president or of a deputy president to be introduced in parliament, at least 117 MPs should avail their signatures. But as we speak, 13 minutes ago, mbunge wa Kimilili Didmus Barasa anatuambia kwamba wabunge 280 wamekwisha kusanya sahihi, na nimeweza kupata taarifa kutoka kwa my secret agencies, wananiambia kwamba wakati wowote kuanzia kesho Ijumaa tarehe 27 Septemba mwaka 2024 mswada wa kumwondoa Rigathi Gachagua utawasilishwa bungeni naye Didmus Barasa. Of course, wabunge waliweza kupeana signatures, lakini kila mtu hataki kuonekana kwamba yeye ndiye ameweza kuwasilisha hoja ya kumwondoa Rigathi Gachagua bungeni. Lakini nao Didmus Barasa na ile kiburi yako nayo ameweza kusema kwamba yeye ndiye ataintroduce huo mswada bungeni maybe kesho ama siku ya Jumatatu. Didmus Barasa anaita Rigathi Gachagua corrupt, na yeye ndiye aliweza kununua ndege juzi. By the way, Didmus Barasa alitoa wapi pesa akanunua ndege? No wonder wabunge wanapigania CDF isiondolewe because wanajua penye wanakula. Alitoa wapi pesa akanunua ndege? Didmus Barasa owns a chopper. Didmus Barasa mwenye anaita Rigathi Gachagua eti kwamba he is a corrupt leader, yeye kipindi cha kampeni za mwaka 2022 aliweza kumpiga risasi bodyguard wa mpinzani wake akamuua. So yeye mbona hajafunguliwa mashtaka? Yeye mbona hajaweza kuondolewa mamlakani? Anyway, mimi kitu ambacho najua ni kwamba pesa zimeweza kutembea hapa. Nasikia kila mbunge alikuwa anapewa 100K. So 280 times 100K, which is around 28 million, zimeweza kwenda chini hivyo. So kipindi ambapo Didmus Barasa ameweza kututangazia kwamba sasa kitu ambacho kimeweza kusalia ni kufikisha mswada bungeni, because Barasa aliweza kutuambia hivi: "Close the day at 280, done and dusted. Movers can begin to make offers. Drop proposal at Karen Gate B during working hours." Unasikia huyu Didmus Barasa anasema kwamba yeyote yule mwenye anatamani kufanya kazi katika afisi ya Rigathi Gachagua mwenye anaondoka waanze kuwasilisha maombi mapema, na wale ambao wanataka kukua deputy president wawasilishe maombi mapema kwa sababu Gachagua ameenda nyumbani. Na ndio maana nimekuambia kwamba Gachagua ameenda, not unless William Ruto aweze kumuokoa. But anyway, nitawaeleza. So baada ya baraza kuweza kuzungumza haya kwamba wamekwisha kusanya sahihi 280, unaelewa wabunge wako 347, wananchi wa Kiambu County kutoka Mlima Kenya wameweza kutuma ujumbe mkali kuelekea kwa Rais William Ruto wakimwambia hivi: If Rigathi Gachagua goes, prepare you two to go home. If Rigathi Gachagua goes, prepare for more chaos. Here is the tip.
The president has not addressed anything. In fact, he solved the political issue to his advantage to hoodwink us. So we are telling him, if you are plotting the impeachment with your MPs who you have bought and put into your pocket, then be ready and know that this calm you are enjoying after the protest is just a calm before the storm. We are coming for you and we are coming to tackle the issues that you have not been able to address. Kwa hivyo kama ni kuenda, mimi nasema Zakayo washikane na Riggy G waende. Our problem is not Riggy G. Our problem is the rogue government. And for Kindiki, there were many youths who were abducted during the demonstration. Can you focus? Can you tell us about the quarry? How people were buried there na wengine wale wamepotea wako wapi?
We as the youths of the mountain, we are here speaking one voice. We don't care, we don't give a damn anymore because we have gone to the streets, we have raised the issue through social media platforms, we have talked to the MPs and nothing has been worked out. It's like tunaongea leo inaingililia kwa the right ear, inatokea the left ear. And to be sincere, we are really mad and we are very, very angry with them.
As we know, according to our constitution, the presidency is the one ticket, whereby you have the president and his deputy president. And therefore, we voted for them both at the ballot box. Therefore, they cannot be separated. They are like Siamese twins. And if they are to go, then they must go all together. Comrades, power! Power! Mlima oye!
Oye! It is imperative to restore respect within our leadership and to rein in the arrogance of those who seek to undermine the office of the deputy president. Allowing this disrespect to continue only serves to escalate political tension within our nation. It will be messy, noisy, smoky, and with casualties. We challenge all leaders, do not forget, do not forget that we are the future, and we will not let our future to be built on lies, corruption, and betrayal. Let us work together to build a better Kenya for all.
We all agree. If at all the deputy president is not fit, it means even the president is not fit to rule the country. And if they want to do away with Rigathi, we have no problem with that. But they will have to do away with the president. We are tired and we cannot let anybody intimidate us. Even if it means we will die fighting for our country, fighting for our future and fighting for our present.
Sure.
We will.
We are witnessing a government more focused on petty politics instead of addressing the real issues that affect the people. Our schools and universities remain paralyzed by the strikes. Lecturers are on strike. Nani wako shule hapa? Mnasoma kweli? Hatusomi? Because lecturers are still on strike because they have not been paid their dues, while citizens continue to suffer under the weight of growing economic crisis. But what are our leaders doing? Instead of focusing on solutions, some of our MPs have chosen to engage in betrayal, deceit and empty political games. Comrades, power! Power!
Hao ni vijana wa Mlima Kenya kutoka upande wa Kiambu County ambao wameweza kujitokeza na kumtetea Rigathi Gachagua. Vijana hawa wanasema kwamba wao hawakukuwa wanamuunga Rigathi Gachagua mkono. Wao ni vijana wa Gen Z. Wanasema kwamba endapo kuna hatua ya kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, waende wote.
including William Ruto. By the way, how many people are saying that William Ruto and Rigathi Gachagua should go together? How many by the show of hands? Asanteni sana. So hawa vijana wanasema kwamba kama ni kuenda waende wote, kama ni kubaki wabaki wote, wangoje 2027 waende nyumbani. But why do you think, ladies and gentlemen, these Kiambu residents, youths are against Rigathi Gachagua's ouster? Ouster. Why do you think Kiambu youth are against Rigathi Gachagua's impeachment? Before we look into that, let me just humbly request you that if you are watching us for the first time, please take your 1 second or two kuweza kupiga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu tuendelee kusonga mbele kama familia ya Kenyan Media. Sitaki nipoteze muda wenu mwingi. Reason number one ambayo vijana hawa wanahisi kwamba Gachagua should not go home, and if he goes, he should go with William Ruto. Number one, vijana hawa wanahisi kwamba serikali ya Kenya Kwanza haijaweza kutatua matatizo ambayo yanawakumba wananchi, na badala yake ni politics, politics, politics. Just imagine huu mwezi wa Septemba mzima wamekuwa wakidiscuss the impeachment of Rigathi Gachagua. No any other motion ambayo imeweza kuwasilishwa bungeni kuwasaidia wananchi. Wewe umeona motion ambayo imefikishwa bungeni yenye nasema kwamba tupunguze taxes? Umeona motion ambayo imefikishwa bungeni yenye nasema sasa tuweze kupunguza karo? Umeona motion ambayo imefikishwa bungeni yenye nasema kwamba tupunguze matumizi mabaya ya pesa za wananchi? Vitu ambavyo unapiga ni siasa. Angalia kabla ya impeachment ya Rigathi Gachagua kwanza, Kenya kulikuwa na matatizo kama vile wananchi waliweza kukataa kabisa JKIA isiuzwe kuelekea India kupitia kwa Adani. Wakenya walikuwa wanapingana Mombasa Port isipeanwe kuelekea India. Wakenya walikuwa wanapingana kabisa na Ketraco, kampuni ya nguvu za umeme na KenGen isipeanwe kuelekea India. But now we have forgotten all those real issues. We are talking about the impeachment. Si hichi kitu kinaenda kikawa kwamba huenda kikawa kwamba ni diversion, wanataka kudivert akili ya wananchi, because as we speak, acha niweze kukuambia ile, as we speak, William Ruto ameweza kuitana mkutano wa wabunge wote wa Kenya Kwisha upande wa State House Tuesday wiki ijayo. Do you know what they are going to discuss there? One of them is Rigathi Gachagua's impeachment. Trust me, by the end of Tuesday, you will know whether Gachagua is going or Gachagua atasalia. And maybe William Ruto might intervene to salvage Rigathi Gachagua. Na kipindi hicho ile joto ambayo ilikuwa imeanza kupanda hapa nchini, Wakenya wakiandamana juu ya Adani, itakuwa imepungua. In politics, everything is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Nothing in politics happens just for the sake. Unaweza ukakuta kwamba hawa watu walikuwa wamepanga kwamba tulete impeachment to distract the attention of Kenyans from Adani. Kipindi ambapo tutakuwa tumesema sasa tumempea Gachagua another chance to survive in government, utakuta kwamba hasira ya Wakenya itakuwa imepoa. Number two, the reason as to why hao vijana wanasema kwamba Gachagua should not go home alone, they should go home with William Ruto. Vijana hao wanasema hivi, the deputy president is not wrong.
If Rigathi Gachagua is wrong, it means that even William Ruto is wrong. The deputy president is not wrong. If Rigathi Gachagua is wrong, meaning the wrongness started from the head, which is the president. Vijana hao wana argue kwamba the head of the state, yeye ndio anaongoza taifa, anajua jinsi ambavyo linaongozwa. Kumaanisha mikono haiwezi ikaanza kuoza kabla kichwa hakijaweza kuoza. Kumaanisha kwamba kama Gachagua ameoza na William Ruto ameoza. Namba 3, vijana hawa, the reason as to why wanakataa kabisa impeachment ya Rigathi Gachagua, wanasema hivi: Gachagua's impeachment, if it goes on and if Gachagua is impeached, William Ruto is fermenting chaos. Umeweza suliwasikia wakisema kwamba it is going to be messy, it is going to be noisy. Sio mimi nilisema. Wakasema kwamba endapo huu mswada utapita, yani endapo Gachagua ataweza kuondolewa mamlakani, it is going to be noisy. And if the protest starts, hii protest itaenda kugawanyisha Wakenya into tribal politics. Because wanamlima watauliza, mbona kama tuliweza kukupigia kura, why are you removing Rigathi Gachagua? Gachagua, you used Gachagua to fight Uhuru Kenyatta, then why now are you fighting him? Namba mwisho, I think this government has failed. That is the reason as to why these youths are feeling that Gachagua should not go home alone. They should go home with the rogue MPs. What is your take? See you in the next video. Asanteni sana.